Wapendwa taifa la Mungu, habarini za wakati huu? Tumsifu Yesu Kristo. Basi leo napenda tushirikishane tone la upendo ambalo linaangazia umuhimu wa heshima, upendo na mshikamano baina ya wenza au katika familia, namna ambavyo mambo haya yanaweza kuleta furaha, yanaweza kuleta amani na maendeleo makubwa na mafanikio pia katika familia ya wawili wapendanao. Ndugu zangu, watu tulio wengi tunafahamu au tumekutana nayo pengine ama sisi wenyewe au kwa jamaa na ndugu zetu, jinsi ambavyo mahali panapokosa heshima, panapokosa upendo na mshikamano, nyumba inapokuwa vurugu. Nyumba inapokuwa yani kiota cha wendawazimu tu, mahali ambapo hapana furaha yoyote. Sasa leo kuna mambo manne ambayo ninataka niwashirikishe, tuyaangalie pamoja, ambayo tunatakiwa tuyaepuke. Mwenza asimwambie mwenza wake kwa kutumia maneno, asiongee na mwenza wake kutumia maneno hayo manne. Namna gani, mambo gani ya kuyaepuka ili kuhakikisha kwamba heshima, upendo na mshikamano unaendelea kuwa sehemu au kitu kinacho amplify, kinachofanya kuleta ukubwa kabisa wa furaha na amani katika familia zetu na hasa baina ya wenza. Karibuni sana. Jambo la kwanza ambalo ni muhimu sana kuepuka kwa wanandoa au kwa watu wapendanao ni kuepuka kumkejeli mwenzako au kumdhihaki mwenzako kwa kutumia ama kabila lake ama wazazi wake. Tukumbuke kwamba kila mmoja ana historia yake, kila mmoja pako pale alipoanzia, na kabila lake na wazazi wake ni sehemu ya maisha ya mwenza wako, ni sehemu ya maisha ya mume wako, ni sehemu ya maisha ya mke wako. Kwa hiyo unapojaribu kumkejeli mwenzako au kumdhihaki kwa kutumia kabila lake au kwa kutumia wazazi wake, kwa hakika utamuumiza moyo, utaumiza moyo wake. Unapomwambia mtu muone kwanza, yani unafanya utafikiri, yani kabila lenu lote sijui mkoje, mnafanya vitu vya namna hii. Hatuwezi kusonga, yani najuta kuolewa na kabila hili au najuta kuoa kabila hili. Kwa hakika hayo maneno unaweza kaona yako simple sana, lakini ni maneno ambayo yanamuumiza moyo sana, kwa sababu yule hawezi kujibadilisha. Mwenza wako hawezi kujibadilisha, kubadilisha kabila lake. Mwenza wako hawezi kubadilisha wazazi wake. Kwa hiyo muone anavuruga kama mama yake vile, anavuruga kama baba yake vile. Yani kama mama yake, kama baba yake, kama kabila lake. Hapo maana yake unatukana kabila lote, unatukana wazazi wa mwenza wako, na kwa hakika hakuna mwenza ambaye atafurahia jambo la namna hiyo. Kwa misingi hiyo, amani na upendo katika familia yenu vitatoweka. Furaha katika familia yenu vitatoweka. Kwa hiyo jambo moja la kuepuka ili ndoa zetu ziwe ndoa za furaha, moja hapo ni kuepuka kumkejeli mwenzako kwa kutumia ama kabila lake ama wazazi wake. Huwa wanasema kwa mfano wanaume, mwambie lolote ukitaka kumwambia, lakini usije kumtukania mama yake. Wanaume ukimtukania mama yake, yani wewe ushamwambia mimi sikutaki tena, na yeye atakwambia hapana, kwa sababu mimi mama yangu najua ameteseka kiasi gani kwa ajili ya maisha yangu. Kwa hiyo unaponitukania mama yangu, maana yake hunitaki. Kwa hiyo tuepuke mambo ya namna hiyo. Au mwanamume au mwanamke, mwanamke naye ukimtukania baba yake unakuwa umemfanyia jambo baya sana. Kwa hiyo tuepuke haya ili tuweze kuishi maisha yenye furaha, upendo na matumaini wakati wote. Lakini lingine, usimdhalilishe mwenza wako kwa kutumia maumbile yake. Wakati wewe unaolewa naye, wakati wewe unamuoa, ulipenda alivyo. Huwa anasema kuna kitu kinaitwa kemikali za kihisia. Kuna kemikali za kihisia alizo nazo mwenza wake zilikushtua. Ulipoona uso wake sasa wow. Ulipoona uwepo wake sasa wow. Ulipoona alivyopanda juu kidogo sasa aisee. Yaani na yule ulimmuona mfupi akasema jamani, yani nikimwangalia kwa hii aisee, ulifurahia. Kemikali zenu za kihisia ziligongana. Iweje tena sasa hivi useme muone mfupi? Yaani ndio na mambo yake hivyo hivyo. Muone ule urefu tafikiri ngongoti. Yaani wanatokea maneno ya dhihaka sasa, ya kejeli, maneno ya dharau, yanakudhalilisha pia. Kwamba pengine kushindwa kwake jambo fulani kunatokana na size yake, kunatokana na urefu wake. Hapana, vile alivyo, urefu wake, ufupi wake, rangi yake ndio ni unique kwake yeye. Ilitengenezwa unique kwa ajili yake, na rangi hiyo na size hiyo ndio vilivyokuamsha wewe, ndio vilivyoamsha hisia zako mpaka wewe mkakutana mkakubali kuwa wenza. Kwa hiyo hata siku moja katika maisha yenu yote usithubutu kumdhalilisha mwenzio kwa kutumia ama maumbile yake ama rangi yake, kwa sababu yeye hawezi kubadilisha. Yeye ameumbwa hivyo alivyo na ulimpenda hivyo alivyo, hujaletewa ukiwa umefumba macho.
Ulikubali kuolewa naye, ulikubali kumuoa kwa kuvutiwa na hivyo alivyo. Kwa hiyo kila wakati wewe furahia, sema Mungu asante kwa kumuumba mwenza wangu hivi alivyo. Asante kwa kunipa mume mwenye rangi hii. Asante kwa kunipa neno asante, asante, asante ndio litawale mahusiano yenu. Kwa hiyo hilo ni katazo la pili, usimdhihaki mwenzako kwa kutumia namna ile alivyo. Lakini la tatu, usilaumu mwenza wako juu ya kushindwa kwenu. Familia inaweza ikapambana hapa na pale, lakini mkajikuta mnashindwa, mkajikuta hamfikii malengo yenu. Usimlaumu mwenzako, kwa sababu mafanikio ya familia yanawategemea nyinyi wote wawili. Mume na mke wote mnayo nafasi ya kufanya familia ama iimarike ama idhoofike. Kwa hiyo huna sababu ya wewe ama mke kusema tumeshindwa kwa sababu ya wewe, hujajishughulisha, hujafanya hivi. Hilo si sawa. Hiyo si sawa kabisa, kwa sababu wakati yeye hakujishughulisha, wewe ulikuwepo, wewe ulijishughulishaje? Au wewe ulimsaidiaje kumfanya mwenzako ajishughulishe? Yawezekana kweli kuna mahali alipitiwa, lakini wewe ulichukua jukumu gani? Hujachukua nafasi yako ipasavyo ya kumfanya mwenzako naye aweze kufanya yampasayo. Tunapokuwa wawili na tofauti zetu tulizonazo katika wawili wetu, yanatakiwa kufanya tukamilishane. Kile alichokikosa mwenzako wewe unacho mkamilishe. Wewe ulichokikosa mwenzako anacho akukamilishe. Kuna wimbo aliimba, nani nimemsahau na jina lake, alisema ulicho nacho na mimi sina, hata nilicho nacho na wewe pia huna. Sijui alikuwa anamaanisha vitu gani, lakini basi mimi niseme tu kwa kawaida, hata katika kufikiri, hata katika kuwaza na kupanga vitu, unachofikiri mimi sicho anachofikiri mume wangu, anachofikiri mume wangu sio anachofikiri mimi. Sasa familia ili ikae sawa sawa, lazima sisi wawili tuongee lugha moja. Usimlaumu mwenzako hata siku moja eti kwa vile familia imeshindwa, eti kwa vile watoto hawana akili kama mama yao, kama baba yao, watoto wafanye kama mama yao, kama baba yao. Hakuna mzazi anayefurahia kushindwa kwa mtoto wake. Hakuna hata mmoja, si mzazi wa kike wala mzazi wa kiume. Kwa hiyo wewe unapomlaumu mwenzako kwa vile mtoto ameshindwa kufanya jambo fulani, nafikiri hiyo sio sawa kabisa, na linaumiza moyo, linaumiza moyo. Wewe usiruhusu kuumiza moyo wa mwenza wako kwa jambo ambalo unaweza kuliepuka. Epuka kumlaumu mwenzako kwa kufeli kwa mambo fulani fulani ya familia yenu, kwa uchumi labda. Hatuna hela kwa vile ushughuliki, hatuna hela kwa vile unalala tu. Hapana, ulimwamsha? Mwamshe aende akafanye. Baadaye ukaa baadaye unamlaumu. Hakuna sababu, wote mnawajibika. Kwani wewe ulienda jela wakati anashindwa kufanya? Ulienda jela wakati watoto wanaharibika? Wewe ulikuwa gerezani? Si mlikuwa wote mnaishi pale pale? Kwa nini iwe makosa ya mtu mmoja? Tusilaumiane bila sababu. Lakini la nne na la mwisho kwa leo ni kwamba usilinganishe ubaya wa mwenza wako wa sasa na uzuri wa mwenza wako aliyepita. Yawezekana uliolewa au ulioa mwenza wako pengine ameaga dunia na au pengine mmeachana tu. Halafu wewe baadaye ukipata mwingine, badala kumshukuru Mungu kwa zawadi ya mwenza mpya, unafika mahali unasema yani ingekuwa yule hata asingefanya hivi. Ingekuwa yule mume wangu marehemu asingefanya hivi, nikimwambia tu hiki kashafanya, nikimwambia tu hivi kashafanya. Au ingekuwa mke wangu yule aliyekufa au aliyetangulia asingefanya hivi. Yani wewe sijui uko namna gani. Hiyo inaumiza sana. Kila wakati nasema kumbe niko hapa, lakini kivuli tu, mwenzangu bado anamfikiria marehemu, mwenzangu bado anamfikiria yule waliachana. Kwa hiyo inaumiza moyo. Mambo haya ndugu zangu tusiyafanye, yanaumiza mioyo, na mioyo ikijeruhika, hakuna furaha tena katika nyumba ile, katika familia ile. Hakuna heshima, hakuna upendo, hakuna mshikamano, manake hata maendeleo ya kiuchumi mmefukia. Hamwezi kufanya maendeleo ya kiuchumi kama nyinyi wenyewe hamheshimiani. Manake hakuna atakayetoa opinion mwenzake akaipokea. Hakuna mwenzake atakayetoa recommendation fulani mwenzake akaipokea. Katika mazingira hayo uchumi wenu lazima uende chini tu. Kwa hiyo mtalaumiana, lakini kumbe nyote ni sababu ya kushindwa kwenu. Ndugu zangu, haya mambo manne nimependa niwashirikishe leo kwa maana tumekuwa tukihangaika kutengeneza nyumba zenye furaha, tumekuwa tukihangaika kutafuta mchawi nani, nani anasababisha tushindwe. Kumbe sisi wenyewe tunashiriki kwa namna kubwa sana ya kufanya maisha yetu yawe hivi yalivyo. Sisi wawili lazima tuheshimiane, lazima tuwe na upendo, lazima tushikamane, letu liwe moja. Tumesema wanandoa moja ni moja ni moja, letu liwe moja siku zote badala ya kulaumiana.
Nashukuru sana, naamini haya ambayo umeyasikiliza yatakwenda kukuamsha zaidi kufanya ndoa yako iwe ndoa njema, kufanya mahusiano yako yawe mahusiano yale mazuri yanayomtukuza Mungu, yanayotengeneza afya ya familia yako, na mwisho wa siku kutengeneza furaha, kufanya pale mlipo pawe mahali pazuri zaidi pa kuishi. Mimi na wewe tuende tukashiriki kuambia wengine, basi ili sote kwa pamoja tufanye dunia hii iwe mahali pazuri zaidi pa kuishi. Nikusihi basi uendelee kuangalia video zetu zingine, kwa sababu yapo mambo mengi yanayolenga kufanya dunia hii iwe mahali pazuri zaidi pa kuishi, kwa kukuanza na wewe, kwa kutengeneza wewe, kutengeneza maisha yako wewe. Wajulishe na wengine, subscribe kama hujawahi kusubscribe, lakini share na watu wengine. Share na endelea kuangalia video zingine zaidi ambazo tunaendelea kuzitoa. Tupe nguvu, tutolee video nyingi zaidi, na mwisho wa siku kwa pamoja timu yetu ya kutengeneza dunia iwe mahali pazuri zaidi pa kuishi inazidi kuimarika. Karibuni sana and bye for now.